Moyo wa ibada, kuwa na moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Moyo wa ibada ndio ule moyo ambao unakuta unaweza amka asubuhi unajikuta unaimba kawimbo fulani hujui kametokea wapi. Unaimba tu kawimbo kanakufurahisha, kananeo, kananoga, baada ya muda unakasahau. Hiyo ni moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Unaweza lala unaota unaimba kwenye kwaya, ni moyo wa ibada. Unaweza amka asubuhi unasikia furaha ya ajabu imekujaa, unajiuliza nitapata nini leo? Ni moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Moyo wa kusamehe ni moyo wa ibada, moyo wa kutoa ni moyo wa ibada, moyo wa kuchukulia madhaifu ya wengine ni moyo wa ibada, moyo wa kuwahi ibadani ni moyo wa ibada, moyo wa kufagia kanisani ni moyo wa ibada, kupanga viti kanisani, hiyo yote ni maabudu, ni moyo wa ibada. Kuimba kwenye kwaya ni moyo wa ibada. Kameraman pale naye anarusha vipindi vyetu, naye ana moyo wa ibada. Wafundi mitambo ni moyo wa ibada. Kila mtu hapa moyo wa ibada. Kuna viwango ambavyo Ibrahimu alikuwa hajafikia kabla hajapanda juu ya mlima Moria. Lakini alipopanda juu ya mlima Moria, baada ya kupanda juu ya mlima Moria na kurudi nyuma, Ibrahimu kiwango chake cha kiroho kilibadilika, kiliongezeka. Sikiliza nikwambie, kuna viwango ambavyo hautafikia endapo utabaki yule yule jana, leo na hata milele, haubadilikagi. Kuna mtu ni vile vile tu, ahubiriwe namna gani yuko vile vile, aonywe namna gani habadilikagi, afanyiwe nini habadilikaki. Mkimuletea habari njema ndio inamkwaza. Mtu kama yule hawezi panda viwango. Kuna viwango vya kiroho ambavyo ukifikia utakuwa kama kichaa wa kiroho, utakuwa kama kichaa wa Yesu. Ndio wale mwimbaji mmoja anasema, uniime vyote, uniime ugali, uniime samaki, wazazi waniache au wanikubali, lakini uniachie Yesu. Hicho ni kiwango cha juu, kiwango cha juu cha maabudu, kiwango ambacho Yesu unamuona kama ndio kila kitu. Hutafanya lolote bila Yesu. Ukiamuka utaanza na Yesu, ukitembea utatembea na Yesu, ukilala utalala na Yesu, ukipata mshahara mtakula na Yesu, ukifanya kazi mtafanya na Yesu. Na ndio ile ambayo Mtume Paulo anasema, na kila mfanyalo kwa tendo au kwa neno fanyeni katika jina la Yesu. Hicho ni kiwango cha juu cha maabudu.